Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihi alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, walhamdulillahi rabbil alamin. Bado tupo katika mada yetu nzuri ambayo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe khalisan liwajhihi, iwe ina ikhlasi katika kuitoa na katika kuisikiliza na katika kutekeleza. Kwani baadhi ya hivi visa ambavyo nilivyovitoa kwa Kiarabu, alhamdulillahi rabbil alamin, kuna watu ambayo ilikuwa dua au walikuwa wakisikia maneno wanafata yale yaliyokuwa bora, alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Basi walivyoyasikia ile mihadhara au walisikia hivyo visa, alhamdulillah, wakatekeleza, maisha yao yakabadilika. Kwa hivyo ukisikia kisa cha mtu yote alikuwa katika enzi yako, kaishi na kapitia mazingira ambayo unayapitia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamkirim kwa husna al-khatima, basi jitahidi ushindane naye, ujitahidi uwe kama yeye, bora kushinda yeye, ili na wewe kadhalika upate husna al-khatima. Leo wa kumzungumzia bibi mmoja ambayo alikuja nasi kwenye kundi letu la Alhajj, alikuwa anaitwa Binasra. Binasra kwa ukweli hatukuja kujua mengi kuhusu yeye isipokuwa baada ya kupata habari ya kifo chake. Tulienda naye hija mwaka 1440 miaka ya Kiarabu, ambayo ilikuwa ndio mwaka wa mwisho wa kwenda hija kabla mambo ya korona kutuzuia kwenda hija mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake aturudishe tena na tena hija. Baada ya kurudi, subhanallah, hatukuchukua nadhani wiki mbili au zaidi kidogo, Allahu ta'ala alam, isipokuwa tumekuja kupata habari kuwa Binasra aliyekuwa nasi kwenye msafara wa hija kapata ajali ya gari akaondoka duniani. Subhanallah, tulisikitika sana kwa sababu ni mtu si muda mrefu tulikuwa naye, lakini tumefurahi kuwa alikuwa nasi kwenye hija. Sasa je, inatosha tu kuwa kwenda msafara wa hija? La. Sasa tusikie kisa cha Bi Nasra huyu. Kwanza huo msafara wa hija, mme wake ni kastafu na mshahara wake ulikuwa ni dhaifu kidogo. Sasa Binasra alikuwa kasisitiza anataka kwenda hija. Kwa hivyo akafanyaje? Alikuwa na kiwanja ardhi, akaenda akakiuza ili aweze yeye na mme wake waje hija. Allahu akbar! Hamu ya kutaka kufanya hija, kaenda kuuza ardhi ili aweze kuja yeye na mme wake hija. La pili ambayo ni vigumu watu wengi kulifanya, mimi kwa kweli yani nasema wazi kuwa siwezi kulifanya aliyolifanya huyu Binasra. Kabla msafara wetu tulifanya mkutano, tukawaambia watu msijishughulishe sana na mambo ya simu na kadha kadha kadha. Alivyosikia hayo maneno, subhanallah, kabla safari akaiwacha simu yake nyumbani, akawaambia watoto wake pale, kama mnanihitajia kwa dharura, mnayo simu ya baba yenu ambayo nipo naye katika msafara huo, kwa hivyo mtamwambia baba yenu aniambie dharura ambayo mnanihitajia. Allahu akbar! Nani leo ataweza kwenda msafara wa wiki mbili au siku 10 bila kuwa na simu ambayo imetushughulisha usiku na mchana? Ha? Leo tunakimbilia simu na tuna spend time, tunatumia wakati katika kuchezea simu na message mara 10 au mara 20 kushinda time ambayo tunaitumia katika kusoma Qur'ani. Basi huyu mwanamke kwa kuwa alitaka asishughulishwe na chochote kule katika msafara wake wa hija, Basi aliwacha simu yake nyumbani. Haya, tusikie sasa mambo ya hija. Alikuwa yeye na kundi ya wanawake walikuwa wanakaa kusoma Qur'ani ili watumie wakati wao katika mambo ambayo yanawafaa katika hija, sio kukaa tu na kwenda mashopping na kadha na kadha, la. Basi wanasema wanawake, kila zikija aya za Qur'an zinazozungumzia pepo au moto, unamkuta Bi Nasra analia. Subhanallah, machozi yanamchuruzika, yanamdondoka, analia akisikia Qur'ani inazungumzia pepo au moto. Kadhalika alimuomba yule kiongozi ya wanawake katika mawaidha, anamwambia nataka unisikilizishie juzu fulani nimezihifadhi, nataka unisamie, yani unisikilizishie. Basi anasema subhanallah, sikutegemea mwanamke katika umri kama ule, yani mtu mzima, na hakusoma sana, si msomi sana, lakini masha Allah alisoma juzu 5, yani kwa itqan bila makosa na kwa yani tajwid ya hali ya juu. Subhanallah alazim. Almuhim, tulikuwa na huyo Bi Nasra katika ile msafara. Alivyorudi, subhanallah alazim, hakukaa muda, wamepata ajali akaondoka. Lakini vitendo vyake kule alipokuwa naishi, sio tu katika msafara, alikuwa ni mtu sala haimpiti katika wakati, hasa wanawake wana tabia sana ya kuchelewesha sala, hasa wakiwa na mambo ya kidunia mengi yanayoshughulisha. Kadhalika kuna kitu ambacho nimekishangaa, kuna watu ambao wanaogota makopo ili warundike makopo, wanaenda kuyauza katika watu walikuwa hali zao za kifedha duni. Basi Bi Nasra alikuwa akienda party au akienda harusi au akienda sehemu yoyote ambayo ya Kiislamu taban, anakusanya yale makopo, na hali watu wengi wanaona aibu kufanya hivyo, ili ampatie yule mtu maskini hayo makopo aende kupata riziki. Subhanallah alazim. Aliishi na wema na jirani zake na kadha. Almuhim, alivyopata ajali kaondoka duniani. Tukauliza, vipi mmemwonaje alipokuwa anakoshwa? Wanasema subhanallah, ile tabasam yake ilikuwa yani na nur iliyomjaa usoni, ni kama vile kafurahia kitu kikubwa, na hao si mbali kuwa wamefurahia pepo na ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho kitu sisi wote tunakitaka na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, huyu ni mithali katika mithali ya watu walioishi katika enzi yetu, si muda mrefu umetondoka duniani. Na alhamdulillahi rabbil alamin, kabla kwenda hija ilikuwa kuna ndoto ya kujulisha kuwa hija yake makbul. Kuna mtoto wake alimuota kabla hata kwenda hija kuwa karudi mama yake, karudi msichana mdogo na mtoto mzuri. Basi huyu mtoto hakutaka kumwambia mama yake isipokuwa baada ya kifo ndio kajua insha Allah kuwa mama yake kakubaliwa hija na kaondoka na husna al-khatima. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima, wa sallallahu ala sayidina Muhammad.